Kama suluhisho la mgogoro, kwa sababu hakuna tunachokijua kuhusu taarifa ile, imeenda kwa upana gani, imegusa maeneo gani. Kwa hiyo sisi kama TLS tunaamini kwamba ile haiwezi kutumika tena kama suluhisho la mgogoro uliopo hapa huu wa kidemokrasia. TLS tunapendekeza kuundwa kwa chombo huru, shirikishi na chenye kuaminika ili kuchunguza ukweli wote kwa yaliyojiri kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Tatu, serikali inapaswa kukiri makosa na kuwawajibisha wote waliohusika na ukiukwaji wa haki. Nimekupa mfano, maiti kupotea mochwari sio kitu cha kawaida. Watu kutandikwa risasi wakiwa majumbani mwao sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo serikali lazima ikiri. Kukiri sio udhaifu, ni moja ya hatua ya uwajibikaji inayoleta na kuonyesha uhimilivu na kiwango cha juu cha ustaarabu katika dunia ya kistaarabu, a civilized society. Hatuwezi kuignore maelfu ya vifo kwa kupika data na kusimama juu ya maiti na miili ya ndugu zetu kana kwamba hakuna kilichotokea na walistahili kuuawa. Sisi tumeweka sheria, sheria zile zifuatwe. Anayestahili kunyongwa anyongwe kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo jambo letu kubwa ni kwamba kuundwa chombo huru na shirikishi. Mchakato wa maridhiano lazima uanze na ukweli, uwazi na uwajibikaji. Kumekuwa na wito wa maridhiano ambapo Uswahilini tunasema funika kombe mwanaharamu apite. Kwenye swala kama hili hakuna funika kombe. Kuna watu wana majonzi, hawajui watoto wao wako wapi, baba zao wako wapi, wake zao wako wapi, waume zao wako wapi. Kuna mke wa Mdude anakusikia leo unasema tuanze upya turidhiane, wakati aliona mume wake akichukuliwa pale, damu zikimwagwa kama kondoo tu pale sebuleni kwake. Katika mazingira yale utaendaje kwenye maridhiano bila kujua wenzetu wako wapi? Tujue wako wapi. Kujua wako wapi na kuwa tayari kuchukua hatua za kuwajibika itasaidia kuleta maumivu ya ghafla, lakini kuleta hatua za uponyaji kitaifa kuelekea suluhisho la kweli.